Inakupaswa umuue mkeo.
Nimuue mke wangu?
Ndio. Kwa makubaliano ambayo tumekubaliana na kwa mujibu wa kitu unachokitaka wewe, hakuna budi kumuua mkeo.
Lakini
Hakuna cha lakini. Maji ukiyavulia nguo huna budi kuyaoga. Mkeo anahitajika afe. Sijui umenielewa? Huu mpango ambao tunaufanya umefika 50 kwa 50. Inakubidi 50 zilizobaki uweze kuzimalizia.
Lakini kaka nisikilize. Ungenisaidia kumaliza hizo 50%.
Siwezi kukusaidia. Hata mimi mwenyewe nilikuwa nafanya nikiwa nafanya mimi kama mimi. So inakupaswa na wewe ufanye ili jambo ulimalize wewe kama wewe.
Sawa. Nimekuelewa. Sawa, nimekuelewa.
Sawa, nachokukwambia cha mwisho, kuwa makini.
Sawa, haina shida. Nimekuelewa.
Sawa.
Na dada yako kafariki. Nimemkuta mumeo akiwa anachimba mithili ya kaburi, huku dada yako akiwa amelala chini kafariki. Sasa wakati mimi naangalia mumeo, tumekutana macho kwa macho. Sasa akawa anataka kuniua, ndio maana nimekimbia. Kwa hiyo alioniona nayo inaungana na hilo tukio lililonitokea na
Sasa nimeelewa kitu. Nifate. Twende. Twende.
Niko wapi?
Upo sehemu salama.
Na wewe ni nani?
Naomba nisikilize kwa makini. Kwa hiki kilichotokea kinaenda kutengeneza mpango mkubwa sana ambao tumeupanga mimi na wewe.
Nisikilize. Yaani kabla sijamzika nimehakikisha kabisa kama yule mtu mimi nimemuua. Na nina uhakika kama yule mtu mimi nimemuua.
Sasa kama umemuua, maiti yake iko wapi?
Yaani hilo ndio swala hata mimi ambalo najiuliza. Eh? Lakini wakati mimi namzika alitokea Somba Somba. Eh? Na mimi nikaa sina jinsi, ikabidi nimkimbize. Lakini kwa bahati mbaya sikufanikiwa kumpata. Na niliporudi ule mwili sikuukuta. Kikweli hata mimi nimechanganyikiwa sana. Sana.
Naomba nisikilize. Mimi nilikuwa nakupa mpango tu. Kama umeshindwa kufanya kile tulichokubaliana, mimi naomba usinihusishe kwa lolote lile. Nadhani umenielewa.
lakini.
Nifuateni.
Mke wangu, tuende nyumbani.
Dada, mume amekufuata muda nyumbani.
Nini wewe? Mume wangu mimi au mume wako wewe?
Hapana, mimi sijai kuolewa.
Mfuata nini hapa?
Nimemfuata mke wangu.
Ushaona sasa hapa hakuna mkeo. Na unajua wazi nini naweza kufanya kwako. Naomba uondoke. Waitanda kwenda kumzoya. Jele jele. Eiwe. Mara wewe na kumjenga hona. Umeolewa?
Ndio, nimeolewa.
Mume wako anaitwa nani?
Kayuni.
Ulitakiwa ufe ili kukamilisha mipango ya watu wengine.
Huu ni uzembe. Tena ni uzembe wa hali ya juu. Kwa hiyo kila tunachokipanga kinashindwa kwenda vile inavyotakiwa. Maana yake ni nini?
Mimi nafikiri ungenipa nafasi ya mwisho.
Nafasi ya mwisho? Ikiwa nafasi hii hujaweza kuifanya vizuri, utaweza nafasi ya mwisho wewe? Utaiweza?
Mimi nafikiri ungenipa nafasi ya mwisho. Siwezi tena kufanya uzembe.
Mimi nadhani tungempatia nafasi ya mwisho kidogo. Huenda atajirekebisha pia.
Natoa masaa 24. Masaa 24. Nahitaji maiti ya mkeo.
Kwa hiyo tunafanyaje sasa?
Tunafanyaje ama unafanyaje? Sikia mzee. Nadhani kama ulivyoambiwa. Sasa ukishindwa kufanya tena hili, hatuna msaada mwingine wa kukusaidia. Kwa makini mzee.
Na nina uhakika kabisa na hichi ninachokizungumza, kwa sababu macho yangu hayawezi kunidanganya.
Sidhani kama iko unachokizungumza kina ukweli wowote, kwa sababu kuna muda macho yanaweza kukuonyesha kitu ambacho kwenye taswira ya kawaida hakimaanishi iko ambacho wewe unakiona.
Kwa ina maana macho yangu yamenidanganya.
Labda.
Vanilla, naomba tuongee. Chunge sana mumeo. Mpaka sasa hivi mume wako kashajua kila kitu kuhusu dhamira yangu,
Na mimi nimeligundua hilo.
na ndio maana nimekuja kwako ili uweze kunisaidia. Kiukweli nahitaji msaada wako.
Ulikuwa unahitaji nikusaidie kitu gani?
Nahitaji uweze kunisaidia kumuua mke wangu baada ya mimi kuishindwa hii kazi. Kiukweli nahitaji sana msaada wako.
Sawa, nitakusaidia.
Nitashukuru. Nitashukuru sana.
Utafanya kama nilivyokuambia.
Huoni kama unaenda kutengeneza tatizo kwa huyo binti?
Tatizo hauwezi ukaliponya tatizo bila kutengeneza tatizo.
Kweli?
Kweli ya kweli haiwezi kuwa kweli bila kuwa na ukweli.
Mke wangu,
Abe mume wangu.
naomba tuende nyumbani.
Sawa mume wangu.
Mke wangu, Karibu. Karibu sana mke wangu. Twende ndani basi.
Tangulia, mimi nitakuja.
Twende bana.
Tangulia.
Okay basi nakusubiri.
Fanya kama nilivyokuambia. Somba somba. Usiwe na shida yoyote kuhusiana na mke wa Kayuni. Nachokusihi tu, mwai mkeo kabla hajafika kwa Kayuni. Maana kuna tatizo kubwa sana akiwahi kufika kwa Kayuni. Nikwambie tu kitu. Kayuni na mkeo njama yao ni moja. Mwai mkeo.
Kayuni. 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 Oh, oh, Kayuni. Oh, oh, oh.